Mtume, hii madhabahu imeniheshimisha, hii madhabahu imenitoa chini.
Ndio.
Mtume, kwanza kabla nilipozaliwa mimi nilikataliwa kabisa.
Ulikataliwa?
Nilikataliwa kabisa. Mpaka hivi tunavyoongea mama alinipa jina la kutokana na kukataliwa kwangu.
Uliitwa nani?
Niliitwa Tibatekeleza. Kama kuna Wahaya humu wanaweza wakajua maana yake.
Ati?
Tibatekeleza.
Maana yake?
Hawafikirii.
Ah.
Maana mamangu alizaa watoto wanne. Baada ya kuzaa watoto wanne akashindwa kupata tena mimba nyingine.
Ndio.
Baadaye akanipata mimi kwa kuchelewa sana. Baada ya kunipata kwa kuchelewa nikakataliwa kwamba mimi sio mtoto wa familia ile.
Aha.
Nimekataliwa mpaka ninakuwa mkubwa, ukoo wangu, familia yangu wananikataa kabisa.
Ndio.
Lakini Mungu akanisaidia, ameendelea kunitetea, nikaijua hii madhabahu. Mtume, hii madhabahu inanena kweli.
Ndio.
Hivi tunavyoongea mimi ni mkurugenzi.
Ni mkurugenzi?
Ndio, ni mkurugenzi.
Aha.
Na familia yetu, yani ukoo wetu, mtu mwingine anaweza akadhani labda nimezaliwa kwenye familia yenye fedha.
Ulikuwa uko chini?
Chini kabisa, yani wazazi wangu walikuwa maskini.
Walikuwa Mike.
Hawana uwezo kabisa kabisa. Mtu mwingine anaweza akadhani labda nilipata kwa sababu ya familia yenye uwezo, haikuwa na uwezo kabisa. Lakini mtume, nilivyofuatilia hii madhabahu, madhabahu imeniheshimisha. Nilikuwa chini, imeniweka juu.
Ndio.
Kwanza kabisa nilifungua shule ya private ya primary.
Umefungua shule?
Ndio, ya Ya kwangu ya primary.
Ya kwako? Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio hiyo hapo.
Hiyo ni ya sekondari.
Ulifungua primary?
Nilifungua primary.
Aha.
Baada ya Ndio shule yangu mtume.
Hiyo ni shule yako? Huyu ni mkurugenzi. Na wewe pokea. Cha umeandika nini? Charugamba?
Charugamba ndio.
Maana yake?
Ni jina la baba yangu mkwe.
Amen.
Ndio.
Aha.
Baada ya hapo nikaanza kuona mafanikio makubwa kutokana na hii madhabahu.
Ndio.
Mwaka jana kwenye mkesha wa kuvuka na chako wa tarehe 31.
Ndio.
Nilikesha kwenye mkesha. Baada ya siku tatu nilikuta paka amekufa karibu na mlangoni kwangu nyumbani.
Baada ya siku tatu?
Baada ya siku tatu.
Aha.
Lakini baada ya huyo paka kufa nilianza kupigiwa simu sana kwa ajili ya kuleta wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Ndio.
Nimefungua shule ya sekondari tena.
Shule ya sekondari?
Ndio.
Wewe ndio wewe pale?
Ndio mimi, au ni kidato cha kwanza wa mwaka huu.
Pigia Yesu makofi. Ninainua wakurugenzi wengi hapa pia. Wakurugenzi kwenye biashara mbalimbali.
Directors in different businesses.
Wakurugenzi katika makampuni mbalimbali.
Directors in different departments and different companies receive.
Pokea. Aha.
Mtume, unavyoniona hivi ninapendeza, madhabahu imenipendezesha.
Ndio.
Hapa nilipo nina miaka 44, lakini madhabahu inanionyesha kama miaka 15.
Pigia Yesu makofi. Una miaka 44?
Ndio, na miaka 44 lakini sizeeki mtume kwa ajili ya hii madhabahu.
Ndio, na hautazeeka.
Amen.
You won't grow old.